Mtazamaji wa Thamarat TV, tasnia ya kaswida bado inaendelea kuwa, lakini pia kama ulikuwa unaona tasnia ya kaswida ni umaskini umaskini, haiwezekani. Kuna vitu ambavyo vinafanyika katika tasnia ya kaswida, inawezekana ikawa ukaona kama ni vitu ambavyo havifai, lakini ndio tasnia ya kaswida inazidi kuwa. Pembeni yangu hapa ninaye mwanadada ambaye anaitwa Queen of Zanzibar, kama sijakosea, Rauhia. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hongera sana bwana.
Asante.
Chuma hichi cha kwetu
Ndio.
au mambo mazuri?
Yeah.
Kaswida inalipa bwana.
Sana.
Tuzungumzie tu Baitulhalaal kwa sababu wewe umekuwa ni miongoni mwa watu ambao pia wanapata fursa kubwa sana ya kuja katika Baitulhalaal. Sasa hivi naamini kama ni ya pili au ya tatu hivi tayari ushapata. Wewe unaizungumziaje maadhimisho ya Baitulhalaal?
Na yani ni mazuri alhamdulillah, na tunazidi kuimprove. Kwa hiyo ni mazuri
All the way from Zanzibar, huko umetoka Zanzibar, watu walikuonaje wakajuaje kama huyu anatufaa bana kuja kuburudisha katika Baitulhalaal
kutokana na talent.
ambayo una
Huwezi kuonekana kama huna kipaji.
Okay.
Kuna waimbaji wengi Zanzibar, kuna waimbaji wengi kila sehemu, Dar es Salaam pia, lakini wapo ambao wanakuja, wale wanaokuja ni watu ambao asilimia nyingi wanakuwa ni matalent. Sasa na mimi nimeonekana kipaji changu na ndio maana nikaitwa hapa.
Queen of Zanzibar.
Sina kipaji nisingekuja hapa.
Queen of Zanzibar imetokea wapi?
Hapa hapa.
Hapa hapa. Kalitoa nani?
Watu wananiitaga tu.
Mabodyguard hawa tunaowaona inadhihirisha nini hasa katika upande wa kaswida?
Mimi sielewi, isipokuwa ni mipangilio ya management yangu ndio imenifanya niekewe mabodyguard.
Nyuma ya Rauhia kuna nani ambaye hatumfahamu anafanya mambo makubwa mpaka Rauhia anakuwa ni brandi kubwa sasa hivi bwana? Mabodyguard wawili hawa.
Siwezi kuongea kama kuna nani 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 nani, lakini tu mjue na management ambayo ina nini, ambao wananisaidia kiufupi kufikia hivi.
Okay. Kitasnia au kiuimbaji imekuwaje 2019 kwako umekuwaje?
Alhamdulillah, kwa sababu nimeanza 2019, lakini pia kwangu mimi imekuwa ni nzuri kwa sababu sijafika hata mwaka, lakini alhamdulillah kwa nilipofika nashukuru Mungu. Kuna watu wamefikisha miaka tele na tele na tele, lakini bado hawajafikia hii stage. Sasa nimshukuru Mungu kwa mwaka huu niloanza hichi kitu nikakitiliania na stage ambayo nimefikia
Nini mipango yako 2020?
Kufika mbali, kwa sababu hapa ndiyo kwanza safari yangu inaanza. Sasa nataka nifike mbali na yani sehemu ambayo mimi mwenyewe ninaitaka, yani ni zaidi ya hii ambayo nilikuwa nayo.
Leo umejipangaje ndani kule? Ujue kuna watu wametoka Kenya, kuna watu wametoka wapi, wametoka wapi.
Kujiamini. Mimi najiamini katika kazi yangu na najua ninachokifanya. Sasa nakuwa siangalii najipangaje pangaje wakati najiamini.
Kwa hiyo uko vizuri.
Yeah.
Hakuna kukubabaisha.
Alhamdulillah.
Hivi katika madada wale tukisema tunakupandisha hapa tunamuweka Rauhia, hapa tumweke nani? Rauhia atatetemeka.
Hakuna hata mmoja.
Wote wa... Basi nikushukuru sana, tutakutafuta tuweza.
Kawaida tu.
Wote ni wa kawaida.
Yeah.
Bwana, wanakusikia bwana.
Acha.
Nikushukuru sana Rauhia, lakini pia nikutakie mwaka 2020 uwe mwaka wa mafanikio kwako.
Haya, insha Allah. Amina, insha Allah. Asante pia na wewe.
Okay, shukran sana.
Okay.
Huyu ni Queen of Zanzibar, mtazamaji wa Thamarat TV ambaye kaingia kiaina yake katika maadhimisho mwaka mmoja wa Baitulhalaal.